Siku nzuri, siku safi, siku ambayo haina ukakasi. Karibu sana. E bwana, kama ulikuwa mfuatiliaji kwa mwaka jana 2024, kulikuwa kuna ile taarifa kuhusiana na yule mwanaanga ambaye aliweza kukwama anga za juu. Sasa taarifa rasmi ambayo imeweza kutufikia ni kuhusiana na yule mwanaanga sasa aliyekwama anga za juu ameweza kufanya matembezi ya kwanza, na hii ni kutoka katika ile kampuni ya NASA. Sasa mwanaanga wa NASA anaenda kwa jina la Suni Williams, mmoja wa wanaanga wawili waliokwama kwenye kituo cha kimataifa cha anga cha juu. Alitoka nje kwa matembezi ya anga ya juu siku ya jana Alhamis kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuwasili miezi 7 iliyopita. Sasa Bi Williams na mwanaanga mwenzake Butch Wilmore walitarajiwa kuweza kurejea duniani baada ya misheni ya wiki moja mnamo Juni mwaka 2024, lakini kurejea kwao kumecheleweshwa kwa sababu ya tatizo la kiufundi. Sasa Bi Williams, mwanaanga mzoefu ambaye amefanya matembezi mengi ya anga wakati wa safari za nyuma, aliungana na mwanaanga Nick Hague, ilikuwa ni siku ya Alhamis, kufanya matengenezo kwenye chombo hicho. Lakini Bi Williams atafanya safari ya pili ya anga za juu tarehe 23 mwezi huu na bwana Wilmore. Sasa Bi Williams na bwana Wilmore walisafiri kwa kile kilichokusudiwa kuwa safari ya siku 8 ya anga za juu kwa chombo cha Boeing Starliner mnamo Juni mwaka jana 2024. Lakini hata hivyo sasa matatizo ya kiufundi ikiwa ni pamoja na uvujaji wa helium na itilafu zingine vilimaanisha kuwa chombo Starliner sio salama kwao kutumia kurejea. Lakini NASA inapanga kuwarejesha duniani mwishoni mwa mwezi Machi kwa chombo kilichojengwa na SpaceX, kampuni pinzani ya Boeing. Lakini licha ya changamoto hizo, wanaanga wameendelea na kazi yao ndani ya anga za juu huku wakisubiri safari salama ya kurudi nyumbani. Kama ungekuwa wewe, yani ndo mwanaanga, hii ungeichukuaje hii? Watu bado wapo anga za juu zaidi na wanaendelea kufanya matembezi kuchunguza hiki na kile, lakini mwezi Machi, yani mwezi wa 3 mwaka huu, ndo wataweza kurudi rasmi duniani ama nyumbani. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.